Bwana mkunaji limemkuta Pele. Woo! Michezo ya Selina kuchezea na nywele. Yo, what's up? This is your boy WillyPaul, WillyPaul, and I'm chilling up with Rick Media all the way from Tanzania. Tanzania 255 244, mandugu ama namna gani?
Eyo, what's up, what's up washikaji, tumeshafika kwenye msanii ambaye aisedu amekuwa gumzo, so Kenya tu, so Tanzania, so Uganda, so Afrika Mashariki na hii slab hata dunia mzima. Hapa namzungumzia WillyPaul Msafi ambaye du, yani hata sijui nisemeje bana, lakini aisee, mimi nawaambia kitu moja, hii interview tumeitafuta muda mrefu sana, lakini leo tumeipata wanangu. Du, kumpata huyu mwana so rahisi. Vipi bro?
Fresh fresh.
Willy, tunaona studio kubwa aisee. Kwa nini inaonekana kama ambaye una pesa kibao tu yani?
Najaribu tu.
Unajaribu tu. Kwanza pamba safi.
Vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida. Kiatu shilingi ngapi?
Sikumbuki manake huwa siangalii.
Haga uangalie. Kwa hiyo ukipata kitu kizuri unafika bei mara moja tu.
Nachukua tu.
Ukienda kwenye duka uambiwe labda upate unauziwa kiatu shilingi ngapi uweze kununua? Labda ukiambiwa hichi kiatu 10,000 au 20,000, shilingi ngapi uweze kununua kiatu ukiambiwa?
Hamna, mimi nikipenda kitu nimependa nitanunua tu.
Pesa yote unanunua.
Nanunua tu.
Hatari, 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 hatari. Huyo amekuwa msafi bana. Bana Willy, tumemzoea WillyPaul akiachia nyimbo mara nyingi anapiga media tour Tanzania sana kuliko labda Kenya tuseme hivyo. Lakini kwenye nyimbo yako ya ambayo ulifanya na Medi ulionekana haukwenda Tanzania. Kwa nini?
Nilikuwa busy, hata sahi bado niko busy. Lakini kuna song nimeachia leo leo. So inaitwa Controller. So nitakuja Tanzania, niende Rwanda, alafu niingie Uganda kidogo.
Kwa hiyo ulikuwa busy ndio maana haukuanza kufanya media tour kwenye Tanzania.
Yeah.
Ilisemekana pia kuna watu ambao walisema, watu wa media personality ambao wanafanya kazi hapa Kenya walisema mara nyingi wanakuomba uje interview kwao, unawaambia kwamba wewe uhitaji kufanya interview Kenya, kwamba eti umeshajulikana. Je, ni kweli?
Unajua kila binadamu ana maoni yake. Na I think labda anyway, sijasikia kitu kama hiyo, but kama kuna wale wanasema hivyo ni sawa tu.
Kweli kabisa. Lakini pia wewe ni msanii ambaye uko na following kubwa sana kwenye hapa Kenya ambao unakubalika sana, so kwenye usanii, kwenye Instagram, kwenye YouTube unapata viewers wengi sana. Siri ni nini au unatumia mbinu gani ambayo wengine hawawezi kuitumia?
Sijui siri ni gani. Nachokijua ni kuwa I'm a very hardworking artist, unajua. Alafu mi unajua simsikizi mtu. Wewe kama unipendi, kaa na chuki zako huko. Kama unanipenda, sawa. Unaona? So mi as long as niko comfortable na kitu mi nafanya, hiyo ndio ina matter.
Hatari, amesema kama unamchukia kaa na chuki zako. Wewe wala hatambui lolote. E bana, muziki wa Kenya lakini unaonekana ambao umetulia sana, like wasanii wa Kenya hawana makiki, hawana mvurugano. Yaani kumenyamaza tu, yani kupo kupo tu. Unahisi kwa nini?
Nadhani wasanii wanafanya vitu tu kwa utaratibu, ndio sababu hausikii mambo ya kiki nini. Watu wanajiaminia, mtu anaona naweza nikafanya bila kiki. So yeah. So watu wana work hard, labda tu haujawasikia wako wanapambana sana, ila mi napambana zaidi, ndio sababu mnanisikia sana.
Kuna muda ulionekana umeposti picha kwenye mtandao wako wa Instagram ukasema kwamba unamshukuru Mungu, afu ukasema kwamba du, wasanii wanateseka sana huku nje. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa najaribu tu kuinspire ile kuonyesha Mkenya yeyote ama mwananchi, I mean everybody worldwide, unajua kuonyesha if kama Mungu alinitendea then anaweza akakutendea pia na
Saldido International ni lebo ambayo kiukweli imesikika sana, lakini haijasikika kutoa nyimbo ya msanii mwingine, ni wewe tu peke yako. Kwa nini?
kwa sababu the first time nilifungua Ilikuwa yangu peke yangu. Nilikuwa nataka niitumie kama mimi, nikaona yenyewe kweli nikianza kuna mtu alinishikilia mkono. Acha na mimi niwashikilie wenzangu. So niliwasign vijana wawili, kuna yule anaitwa Dice na kuna huyo mwingine anaitwa Clones. Wote tunawaachia kabisa kabisa, yani officially this year. I think in the next like 2 months.
Tukija kwenye swala la kina Clowns na Dice B, ni muda mrefu tangia waachie nyimbo. Wakati waliachia nyimbo moja, alafu kidogo ni kama ambayo ukasema kwamba ilikuwa intro au labda kuintroduce kwenye industry, lakini hawajaachia nyimbo nyingine.
Ilikuwa a test project.
Ilikuwa test project.
Nilikuwa naangalia kwanza ni njia gani ama yani direction gani tutachukua nao. So that was a test project, na sahii tushajua ni like the right thing to do.
Kuna watu wengine labda umeamua kuwachukua, labda au wao ndio unaanza nao kwanza kabisa.
Unajua watu hawachukui tu. Yeah, there are things you look at in an artist. Yeah, so far pia tutaki kujaza sana, sio kanisa. Yeah, ni studio tu, ni sehemu ya biashara. Yeah.
Funny Boy, Funny Boy, si unanielewa? Hilo ni jina lilisikia kwenye nyimbo yako ya Chuchumaa kwa mara ya kwanza, lakini pia baadaye kidogo Rayvanny akasikika akijiita Funny Boy katika nyimbo yake moja ambayo ilikuwa inaitwa Gimme That. Una maelezo yoyote kuhusu hilo jina au kuhusu hiyo issue?
Ni jina tu kama majina mengine.
Hamkuwa na issue yoyote na Rayvanny labda?
Hamna, ni misunderstanding tu. Ila mi sina chuki naye, yule ndugu yangu unajua. Tumefanya kazi pamoja, so we are cool. Yeah.
WillyPaul, watu wa mashabiki wako niseme hivyo Tanzania wanashangaa sana kwa nini mara nyingi inatokea wewe unakosana na wasanii kutoka Tanzania. Kwa labda sijui kama ni kweli, labda mlivurugana na Rayvanny, mkavurugana na Harmonize. Kwa hiyo mashabiki wanatamani kujua kwani kuna issue gani pale.
Hapo sijui kikweli, manake sijakosana na yeyote. Like I said earlier, yeah, ilikuwa ni misunderstanding, but unajua hizi ni vitu vya duniani tu, ila friendship ni more, yani ni muhimu kuliko every other thing, unajua, kwa sababu unaweza kuwa niko na shida leo anisaidie, ama yeye awe ako na shida kesho nimsaidie, unajua. Yeah.
Ni kweli Harmonize alikataa kusukuma nyimbo yako ambayo mlifanya naye collab?
Naisikia kwako hiyo.
Unaisikia kwangu hiyo. Ni sawa, tunasonga mbele. Amesema hajasikia kitu kama hicho. Haya, tuendelee. Kuna tarehe ambayo ulimposti mtoto fulani alikuwa anaitwa Zelia. Ndio mwanao ambao ulikuwa unamsemea katika interview yako ya Jeff na Jalas.
Sasa Zelia ni mtoto wa maneja wangu anaitwa Geoffrey Kamau.
Zelia ni mtoto wa Jeff, manager wako.
Yes.
Na mwanao tunamuona lini?
Akiamua yeye mwenyewe, akigrow aone anataka kuingia Instagram watu wamjue, ni sawa.
Bwana huyo ni Willy amesema mtoto ana yeye ndo anaamua mwenyewe kama anataka kujulikana, kama hataki kujulikana. Kwa hiyo yeye hawezi kumuamulia. Anyway, tunaendelea mbele. Willy, kwa nini hujawahi kufanya collab na msanii wa kiume hapa nchini Kenya?
Nini ile?
Hujawahi kushirikishwa na msanii yoyote wa kiume hapa nchini Kenya?
Mimi nimemshirikisha Khaligraphjones. I only work with the best, the people ambao nafikiri ni the best, unajua. I mean, ukiangalia hard work yangu sijang'ang'ana hivi nikuja nianze tena kuchafua brand hapa juu, unajua. So lazima brand iangalie brand inaambatana nayo ndio zisaidiane.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Khaligraphjones ndio msanii peke yake ambaye labda anaambatana na takwimu zako au?
No, kuna wasanii wengi wanafanya bidii ndio, lakini DNA yangu I think ilikubali tu Khaligraph.
Kuna muda hapo awali ulionekana kulinganishwa sana na Bahati. Watu wanasema WillyPaul Bahati, WillyPaul A, Bahati B. Una nini la kusema kuhusu hilo?
Nilikuwa nimesema mwanzo, ila kila binadamu ana asante.
Bwana, sawa sawa.
Katika collaboration zako ambazo umezifanya, ni msanii yupi mlishirikiana naye vizuri, yani mpaka ukaizi du, yani kama ndugu yangu tu?
Ai, wengi wengi wengi
Mfano
wengi tu, kila mmoja kila mmoja, ila kuna kwanga na chemistry fulani hapo kati yangu na Nandy, so watu wakafikiri oh, hawa wana date sijui nini nini.
Watanzania pia unatamani kujua kama umeshawahi kuwa na Nandy labda kimapenzi au kama mama ulikuwa kidada tu.
Nandy ni kama dadangu, mimi ni kama brother yake.
Akija huku nchini aga anaishi kwake kwenye hoteli au nyumbani kwako?
Nandy ni mtu ana pesa, ana mfuko, so akija anaenda kwenye apartment huku ama anaingia hotelini.
Tarehe 14 mwezi wa pili kama kawaida inakuanga nini?
Valentine.
Inakuanga Valentine's Day. Ikitokea siku moja date night hapa nchini Kenya itokee tarehe 14, upatiwe tiketi moja ya VVIP uende kwenye Valentine's Day date night na Nandy au Alaine, utampa nani? Unaenda na nani bro?
Ai, we acha.
Anyway, ndio hivyo bana.
Ndio nisilete shida. The same person atakuwa amenipatia hiyo ticket, nitamwambia mi nitamchagua mamangu, niende na mamangu instead.
Utamchagua mamako instead.
Haina haja wanawake huku na huku wapigane bure.
Lakini pia inasemekana Willy anapenda sana watoto wazuri, ni kweli?
Kweli, I mean, sija work hard nikuje kuteseka na watoto wanakaa kiatu.
Bwana wewe ni pozee baba yao. Kitu gani unaangalia kwa mwanamke kabla hujamtongoza labda?
Okay. Watu wanasemanga tabia kwanza, which is okay. Lakini sasa tuongee tu kweli, hata we kama ndugu yangu. Utaenda uchukue dem ama mwanamke mwenye kikweli tuseme yani anakaa punda, tusidanganyane. Lakini ana tabia. Yani mtu sijui ako aje, then juu ya tabia yake umchukue, ngumu.
Itakuwa ngumu.
Mimi huangalia hivi. Kwanza sianzi na hiyo tabia. Hii ni generation mpya buda. Naangalia hiyo sura, rangi, shape iko aje, alafu tabia. So naenda tu nikitafuta, lazima kuwe na tabia, but hizo nimetaja ni main. Ukiangalia list yangu ya places nimepitia, utaona.
Ndio hivyo bana. Unamsikia Willy. Kwa hiyo leo after interview bwana tunaendelea kufanya nani? Tukufanya research, tunaangalia watoto ambao Willy ametembea nao. Alafu sisi tutaangalia kama kweli alivyosema ni ukweli au ametuzingua au sio. Anyway, tunasonga mbele. Mwanamke mwingine unatamani kudate naye hapa nchini Kenya, labda socialite au msanii.
Hamna.
Hamna crush yote hapa Kenya?
Hakujai tokea.
Hujawahi kutokea. Ukija utogoza labda huwezi kumkubali.
Hebu rudia.
Mwanamke yote Mkenya msanii akija kuomba, "Hey, Willy mimi nakupenda, unatesa," huwezi kukubali.
Nitamwambia nampenda pia kimungu mungu, lakini
Unampenda kimungu mungu.
kwa sababu chuki sio poa. Yeah.
Anyway, ulituonyesha vipicha kadhaa miezi iliyopita mkiwa na Samantha kule Jamaica, umepiga mapicha unaposti, lakini kidogo kuonekana kwamba umezidelete zile picha kwenye Instagram. Kwani kulitokea nini?
Kwa sababu tuna strategize, tunaangalia the right way ya kurelease project. Manake ni project kubwa sana.
Kwa hiyo mliona labda sio muda mwafaka wa kuitoa ile nyimbo au labda.
Sio hata hivyo, ni kwa sababu inahitaji a lot of work. Hata promotion yake inahitaji kutengezewa structure nzuri. Yeah.
Bana Willy, kipindi ulikuwa una hustle, labda hujakuwa msanii mkubwa, hujahiti, labda kuna dada fulani ambaye alikuwa na ulikuwa wewe unampenda, unatamani, yani una mind kinyama, unasema du, yani ukimpata huyu mimi natulia, lakini akakuzingua kwamba kwa sababu labda hujahiti, labda hujapata mihela, lakini sasa hivi umeshakuwa Willy msanii mkubwa ambaye unakubalika sana, labda akawa anajirudisha anakutakataka.
Huyo mwanadada ambaye nilikuwa nimemind, think ni kwa sababu ya umaskini. So nilikuwa naona, hey, huyu ni everything, sikuwa exposed. Lakini baada ya Mungu kuja na kunitakasa nini nini, Nikaona kumbe nilikuwa najidanganya pale, kuna wazuri zaidi.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Willy, ni kitu gani Watanzania hawajui kukuhusu?
Mi niko tu hivi. Mi si mtu wa mambo mengi.
Ukipata sehemu fulani usikie watu wakisema WillyPaul hana lolote, ana fake tu, yani hana lolote tu, anajifanyaga tu, utahisije au utamjibu je mtu kama huyo?
Siwezi nikamjibu, maanake kitu ya kwanza nikipita sehemu hiyo nipite tu hivi, nanuka pesa,
Pesa, mkwaja,
nanuka mkwanja, hata mashini ambayo itakuwa inampita hivi hiyo. So it's very hard upate mtu akisema hivyo, kwa sababu everybody has seen my hustle. Kila mtu ameona nikihustle, na maybe wale watasema hivyo ni wale watu ambao wako ni chuki tu, na katika hii maisha tunahitaji watu kama hao ili uweze kufanikiwa zaidi.
uweze kufanikiwa zaidi. Tushakuelewa. Imewahi kutokea labda ukavurugana na msanii ambaye yani ikawa karibu mpigane hapa nchini Kenya, yani mmekosana ile, yani unahisi kama unaweza kumpiga yani?
Hamna.
Kutokea.
Mimi sio mtu wa kugombana na watu.
Kuna muda fulani hapo, kuna dada fulani ilitokea kwenye Kenya hapa akasema, oh, WillyPaul ni mtu violent, alikuwa ananichapa, anataka kunipiga risasi, sijui nini, akaongea sana. Na hiyo issue ilikuwa gumzo sana hapa nchini Kenya, labda hata na Tanzania. Unasemaje kuhusu hilo?
Mimi ni mtu ambaye napendwa na wanadada, na kila mwanadada atafeki tu, unajua atafeki. Kwanza huyo simjui vizuri, ila hiyo story nilisikia nikamuelewa. The reason hata sikutake action ni kwa sababu these are just normal things. Kuna wale watu, kuna wadada ndio watakuchukia, kuna wale watakupenda, na kuna wale watakupenda zaidi, na kuna wale watakupenda ya kuchizi. Kama na hiyo ya kuchizi ni very dangerous, hata anaweza akakuua kama akijua wewe sio wake.
Hatari, hatari, hatari. Bwana, umeachia nyimbo mpya leo, lakini pia inasemekana kwamba sisi ni watu ambao tuna uhusiano na watu wengi hapa Kenya, labda madirector na watu kadhaa. Wametuambia kwamba WillyPaul jana alikuwa anafanya video nyingine, afu leo umeachia nyimbo. Kwa nini unakuwa msanii ambaye yani unahisi tu unahitaji ufanye kazi?
Kwa sababu unajua as we talk, venye tunaongea sahii, nime maintain number one for the longest time. Hata ukiangalia last year hii 2019, I was the most streamed Kenyan artist. Hata Tanzania kwa international song, number one ilikuwa yangu na Rayvanny ile m. Alafu kwa wasanii ambao wanasikizwa wa Tanzania ilikuwa number one Lucky Dube the late, number two ilikuwa Burna Boy, Patoranking, then Burna Boy, alafu mimi, unajua. Yeah, so unajua ukiona vitu kama hizo inakupatia ile psyche ya ku work even hard. Yeah.
Yes.
Harder yani.
Unaonekana sana pia na Alikiba na Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Mna uhusiano?
Joho ni rafiki yangu, Alikiba pia kama rafiki tu. Yeah.
Ukipewa t-shirt hapa imeandikwa msanii bora wa kiume Tanzania, utamvisha nani?
Nitajivisha tu manake sitaki issues.
Bwana ni sawa. Bwana Willy, mimi nataka nikutajie majina ya wasanii wa sita. Alafu nikitaja jina la mtu unasema kitu kumuhusu. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Khaligraphjones,
Namtambua.
Madini Classic.
Anafanya bidii.
Anafanya bidii. Magixenga.
Producer hatari.
Kwa hiyo Magixenga unamfahamu kama producer, sio kama msanii.
Ni producer, mi nikimjua nimemjua kama producer.
Bahatikenya.
Ni msanii, ni mwigizaji.
Anaigiza wapi?
Ni Bahati ni comedian na najua.
Unajua bwana, hebu
Haya sawa, Bahati ni bwana ya Diana.
bwana, ndio hivyo unamsikia vile amesema kwamba Bahati ni mwigizaji. Hatujui anaigiza wapi, labda anaigiza kwenye Bahati Reality, sisi hatujui.
Amesema Willy kwamba Bahati ni muigizaji. Anyway, tunasonga mbele. WillyPaul ni mtu aina gani?
Yes. Mimi ni mtu tu unaona hapa.
Tumesahau tumesema kwamba tukisema jina ya msanii unasema kitu kumuhusu, lakini ni sawa.
Ndio ba.
WillyPaul
Number 1.
anasema Willy ndo number 1. Anyway, bro, pia tunakuona kwenye umeweka mapicha ya watu wakubwa, labda tunamuona Chris Brown, tunamuona Wizkid, tunamuona Simba, Diamond, ndo watu walikuwa wanakuinspire kabla hujaanza kufanya muziki.
Yeah.
Na Bahati pia alikuwa anakuinspire.
Bahati ni long story juu tumelelewa pamoja.
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Mimi naomba nikuulize swali moja. Sijui kama inakuhusu lakini naomba tu nikuulize. Bahati amekuwa akiwasaini wasanii kibao kama David Wonder, Wisdom, achana na Wisdom, Mr. Seed, Peter Blessing, Danny Gift, lakini wote wameonekana kuondoka kwenye lebo ile. Una lipi la kusema kuhusu hiyo?
Unajua sijakuwa nikifuatilia, ndio nasikia hiyo kutoka kwako sasa.
Hujawahi kusikia? Okay, ni sawa, tunasonga mbele. Eh bana, hapa nina maswali ya wana tukimalizia kwa sababu muda pia unasi. Haya, chakula kipi unakipenda?
Ugali, sukuma, nyama.
Mwanamke aina gani huwezi kudate naye?
Mwenye ako na tabia na hana sura.
Kitu gani hupendi kuombaomba?
Kuna unaweza ukaniomba anything apart from kuniomba uhai wangu.
Unapeana? Kitu chochote ukiomba unapeana.
Inalingana na ni mwanamke ananiomba, mwanaume. No, lazima niwe mspecific. Unajua binadamu wewe.
Kitu gani kinakuboa sana kuhusu wasanii wa Tanzania?
Sijaona.
Hujawahi kuboeka na wasanii wa Tanzania? Kitu gani kinakuboigi sana kwenye Instagram labda unatamani kingetolewa kabisa yani? Eh bwana, tunaendelea sana lakini Willy umesema hakuna kitu kinakuboa kuhusu wasanii wa Tanzania. Je, wa Kenya?
Wakenya wanafanya bidii.
Unawapenda wote.
Nawapenda wote, ila anaweza nikawaambia tu waongeze bidii.
Waongeze bidii. Nyimbo yako mpya umesema inaitwaje?
Controller.
Una control nini?
Na control kila kitu.
Wewe ni controller wa kila kitu. Ambia watu kuhusu hiyo nyimbo, labda ni idea gani, kwa nini umefanya controller?
Controller ni kuonyesha tu watu nani anatawala. Wote wanajua anatawala, ila nawakumbusha tu.
Unawakumbusha tu kwamba wewe ndio unatawala kila sehemu.
Yes.
Aha. E bwana, nataka pia tumalizie sasa tukusema swali ya yes no ambayo huhitajiki kuexplain chochote. Kwa hiyo mimi nikisema nikikuuliza swali unasema ndio au la. Si unanielewa? Bro, eti unataka sana kudate na Avril?
No.
Eti ukija hapo hujaoga?
No.
Eti Saldido International ndio lebo ambayo inafanya vizuri sana Afrika.
Yes.
Eti ukipewa nafasi ya kusainiwa EMB Records utakwenda?
No.
Willy, inasemekana pia unatesa sana wasanii wadogo hapa nchini Kenya.
No.
Mtu akikuomba ufanye naye collab, msanii mdogo labda umsupport au umfanyie nyimbo, unamzingua, unamwambia kwamba mimi ni star na siwezi kudeal na watu aina hiyo.
No.
Inasemekana eti una hela kibao.
Yes.
Una uwezo wa kununua magari matatu sasa hivi na usifeel chochote.
Bora usiniombe, but yes.
Anyway bro, kwa nini hujawahi kumsaidia mtu labda isemekane labda Willy ameenda children's home fulani akafanya kitu fulani, au wewe upendi kuonyesha?
Sasa ndio hiyo. Mtu ambaye anafanya kitu vigenuine, anafanya tu chini ya maji, ambiani yeye anatenda, tenda mema nenda zako, sio dunia mzima ijue.
So lazima watu wote waone kitu gani umekifanya.
Yeah.
Unaambia nini Watanzania leo?
Mi nawapenda na nashukuru kwa support yenu na tuzidi kusapotiana, sisi ni mandugu.
Bana bro, sisi kama Rick Media tarehe 14 mwezi wa pili tuna Valentine's Date Night, na tunakuomba wewe kama msanii ambaye unakubalika sana uje nasi pale date night. Kitu gani utahitaji sisi tukufanyie, au shilingi ngapi utahitaji tukulipe, au kitu gani utahitaji ufanyiwe ili uje pale kwenye Valentine's Date Night? Kitu gani utahitaji?
Acha kuna maneja wangu ako hapa, nitaongea naye, aongee na maneja wangu mwingine mwenye ataongea na mwingine, alafu huyo mwingine aongee na mwingine wa mwisho, alafu in like Ila umesema late kwa sababu ili upate response ina take around 2 months.
Wala atakuwa anazingua wala. Anyway, ni sawa, tunasonga mbele. Bro, unapokuona wewe show shilingi ngapi ukiitwa uambiwe unalipwa huwezi kuenda, au show unalipa shilingi ngapi ili uperform?
Maneno mengine ni ya kuweka kama siri tu.
Ya, maneno mengine ni siri.
Yeah. Kama hii ni siri.
Kama hii ni siri. Anyway, tunashukuru sana bro Willy aise, tumeshukuru sana kucooperate kwa hiyo. Lakini japokuwa interview tumeitafuta muda mrefu, at long last amekubali na amefunguka vizuri sana. Au sio? Tunashukuru sana bro.
Yani mwendo wa kobe kobe.